Taking the gold.
We're taking the plane? The whole plane?
It's kind of hard to take half a plane.
Nice.
Sasa karibu sana katika ulimwengu wako, ule ulimwengu wa filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe ili next time uwe wa kwanza kupata vitu vizuri kama hivi. Karibu sana katika review ya Lift.
Movie inaanza ikionyesha ni Venice, Italy, ambapo kuna mnada mmoja wa kuuza NFT iliyotengenezwa na dogo anaitwa N8. Katika ule mnada tayari kumeingia kundi la watu ambao ni waizi kweli kweli. Hawa ni washikaji ambao kazi yao ni kuiba vile vitu ambavyo vina thamani. Mfano, kuna ile michoro ambayo ni michoro yenye thamani kubwa sana. Wao wanachofanya, wanaseti plani yao, wanakwenda kuiba, wakipata mteja wanakwenda kumuuzia. Katika lile kundi wanaongozwa na bosi wao anaitwa Cyrus ambaye ndo big boss, alafu kuna Camila, Camila yeye ni pilot, kuna Misan yeye huyu ni hacker, alafu kuna Dentos, alafu mwingine anaitwa Magnus. Magnus ni safe cracker, wale watu ambao wanafungua safe, alafu kuna Luke ambaye ni engineer. Washikaji wa Venice pale, wakati mnada unaendelea, bahati mbaya ama bahati nzuri plani yao ikaenda vizuri, wakamuiba mtu ambaye ametengeneza ile NFT ambaye anaitwa N8, wakaondoka naye. Lakini wakati huo huo tayari kuna kundi la Interpol likiongozwa na agent anaitwa Gladwell ambaye alikuwa kwa makini sana anahakikisha kwamba anawakamata washikaji, lakini hakufanikiwa. Washikaji wakawa wameondoka na yule dogo ambaye anaitwa N8. Lakini ile haikuwa plani husika, washikaji wametengeneza tu diversion kwamba wapo katika mnada, wamemchukua dogo wameondoka naye, ila plani yao ilikuwa ni kwenda kuiba mchoro wa mtu anaitwa Van Gogh ambao upo sehemu. Tunaonyeshwa pale yule mshikaji ambaye ni safe cracker ambaye anaitwa Magnus amekwenda pale, amefungua, amechukua mchoro, ameondoka. Wakati huo Gladwell anawakimbiza hao wengine, hakufanikiwa kuwapata. Sasa kuna history kidogo kati ya Gladwell na Cyrus ambaye ni bosi. Miaka ya nyuma walikutana kwa bahati mbaya, yule Gladwell ambaye ni agent na Cyrus wakajikuta wapo katika mahusiano ya siku 5. Kwa hiyo huyu Gladwell anamjua vizuri Cyrus, kiufupi tu ni mtu ambaye tayari walishadeti kwenye mahusiano ya muda mfupi sana. Ila bahati nzuri ama bahati mbaya, Gladwell akafanikiwa kumkamata Dentos na akawa anamuoji pale kuhusiana na plani nzima na washikaji zake. Wakati Gladwell amerudi makao makuu, anakutana na bosi wake anaitwa Huxley ambaye anamwambia kwamba nahitaji unipe connection ya rafiki yako, kwa maana ya kwamba anahitaji Cyrus amfanyie kazi. Hapa ni moja kati ya kitu ambacho nimekipenda sana, kwamba kwenye baadhi ya nchi huwa wanawatumia wale watu ambao ni wakali kinoma noma. Kwa mfano, tunajua ya kwamba wewe ni muizi ambaye umeisumbua sana serikali. Sasa serikali inakupa kazi ya kwenda kuiba sehemu fulani, na kazi kubwa ambayo Huxley alikuwa anahitaji kumpa Cyrus na timu yake nzima, kwamba kuna mshikaji anaitwa Lazo Jorgensen. Huyu yeye ni gaidi mkubwa sana, ambapo staili yake ya kufanya ugaidi anatumia akili nyingi sana. Kwa mfano, kuna tukio moja ambalo liliwahi kutokea la ndege, ndege ikalipuka nini, baada ya kulipuka ile shirika la ndege hisa zake zikashuka. Mshikaji akaingia pale akatengeneza opportunity, wakampa kazi, basi anaendelea kupiga michongo yake, kumbe mchongo ameuseti yeye mwenyewe. Sasa safari hii anahitaji kufanya vitu hivyo hapo katika swala zima la maji, yani kukausha maji mji mzima, alafu hisa zikishuka, matatizo yakiwepo pale, anakuja anasema kwamba mimi nina solution, mnampa kazi, anapiga hela nyingi sana. Lakini kazi hiyo hawezi kuifanya pasipo kundi moja la hackers linaitwa Leviathan. Mshikaji tayari ameshaongea nao, Leviathan wapo tayari kumfanyia kazi, ila sasa ilo kundi la Leviathan wametaka kulipwa kwa gold hela yao, hawakutaka kulipwa kwa njia ya wire transfer ama kulipwa cash. Na mshikaji tayari ana plani ya kusafirisha gold kutoka katika benki yake kupeleka Zurich katika benki yao washikaji ambao ni Leviathan. Sasa mshikaji Huxley anachotaka ni kumtumia Cyrus na timu yake nzima kuhakikisha kwamba wanaziba zile gold kabla hazijafika kwa Leviathan. Huku tayari Leviathan wameshaanza kufanya kazi yao, mji tayari umeshaanza maji kuerupt nini, mafuriko, kumbe ni mifumo tu ya kuwaka. Unajua kwa wenzetu kwa nchi zilizoendelea mifumo mingi ya idara ya maji nini ni system, yani unakuta mabomba nini ni system. Ukiweza kucheza kawaida tu na system, kila kitu kinafunguka, maji yanatoka, mji unakuwa dry, watu wanakosa maji. Mwanzo Gladwell alikuwa hataki kwa sababu bado anahitaji kumkamata Cyrus kwa udi na uvumba, kwa sababu ni mtu ambaye amemsumbua kwenye staili mbili, mahusiano, lakini pia katika mambo ya kazi amemsumbua sana kumkamata. Basi akakubali, akaenda kwa Cyrus na kumwambia kwamba kuna 1 2 3, na ukifanikiwa kufanya hivi tunachofanya tunakupa immunity. Immunity kwa maana ya kwamba Cyrus atakuwa ni mtu ambaye anaendelea na mishe zake, lakini government haifuatilii, kwamba wewe nenda sehemu piga michongo yako, iba nini, as long as kwamba hujaingilia kitu chochote kile cha kiserikali, na sisi tukiwa na shida yetu tunakutafuta. Mshikaji akawa hataki, lakini bahati nzuri ama bahati mbaya, ile plani yao ambao walifanya kule Venice, Gladwell tayari alifanikiwa kupata details zote. Akamwambia bwana, mimi nina details zote, kwanza Dentos naye, lakini pia nitawakamata na wengine kiurahisi zaidi. Kwa hiyo sasa Cyrus akawa hana jinsi, akakubali kuifanya ile kazi, na hapa sasa ndio utapata nafasi ya kuelewa Cyrus Ni mtu wa design gani? Camila ni pilot tumekwambia, Misani ni hacker, wengine hao ni masefu cracker na engineer. Ila sasa Cyrus ni mtu ambaye anafikiria outside the box. Kwa mfano mmekaa mnasuka plani pale, mawazo kabisa ya kistaki kabisa, ni mtu ambaye anakuja na solution kwamba bwana tufanye hivi. Mshikaji akakubali kuifanya ile kazi, lakini kwa sharti moja tu, akasema ya kwamba nahitaji na wewe Agent Gladwell uwe ni mmoja kati ya mtu ambaye upo katika timu yetu wakati tunaifanya hii kazi. Plani ikasukwa mwanzo mwisho, lakini Cyrus akaiambia timu yake ya kwamba mtu ambaye hahitaji kufanya hii kazi kwa sababu ni kazi ngumu sana, tunadili na mtu ambaye ni gaidi kweli kweli, yeye kuua mtu kwake sio kitu kidogo. Kila mtu akakubali. Kuna mshikaji anaitwa Luke pale, kidogo akaonekana kwamba hajakubali kiroho moja, ila kabla hajaondoka Cyrus siku moja alipiga story na Gladwell akamuuliza kwa nini uliamua kuwa ni mtu ambaye unafanya hizi kazi. Demo akamwambia kwamba siku moja wakati ni mdogo sana, mama yake alikuwa ni mwalimu mkuu wa shule fulani, na kuna mchoro ambao ulikuwa ni mchoro wa bei mbaya sana, uliibiwa wakati mama yake amekataa kuuza. Kwa hiyo alitamani siku moja kuja kumkamata yule mtu ambaye ameiba ule mchoro wa mama yake, ndio maana akaamua kufanya hii kazi. Basi wakaseti plani nzima, wakaingia ndani ya ndege, lakini wakati wanaanza safari Luke akaonekana ni mtu ambaye amesita, hataki kuingia ndani ya ndege, kwamba bana mimi siwezi kufanya hii kazi. Kwa hiyo kama vile timu ikawa haijajisikia vizuri, mshikaji ameacha, kwa sababu mshikaji ni kiungo mzuri sana. Basi wakaendelea na misheni yao, wakafanikiwa mwisho siku kuzipata zile goldi, lakini wakati bado wako juu, ile ndege ilipita katika anga ya nchi nyingine na Huxley alioda NATO aweze kuilipua ile ndege, kitu ambacho angelipua ina maana Gladwell pia angefariki mle ndani, japo jambo ambalo halikufanikiwa kufika chini. Sasa Huxley akakabidhiwa zile goldi, lakini huku Gladwell akapanic sana baada ya kujua kwamba mshikaji alikuwa tayari kuoda NATO walipue na angelipua na yeye angefariki mule ndani. Akakasirika, akaacha ile kazi, akaondoka na washikaji. Tukaonyeshwa sasa anaonekana pale anampa bahasha ya jina la mtu limeandikwa Liam Doa, kwamba ni mtu ambaye aliiba ule mchoro wa mama yake na ule mchoro tayari ameununua. Akampeleka sehemu, akakutana na kundi la washikaji, lakini akashangaa kumkuta Luke yuko pia pale. Kumbe washikaji wakati wamepanga ile plan ya kuiba zile gold kule juu, ndiye walifanikiwa kuziiba, lakini walitengeneza diversion story ambayo hata Gladwell mwenyewe hakuifahamu. Zile gold zenyewe walizichukua, alafu wakaacha gold ambazo sio zenyewe.
Though nimependa jinsi ambavyo story imeenda. Tumeona ya kwamba baada ya kuwa amemaliza kila kitu, Cyrus aliweza kununua picha ambayo iliibiwa, picha ya mama yake na Gladwell, na amemrudishia. Lakini pia kwamba washikaji zile gold kumbe walizichukua, na inaonekana ni movie ambayo jinsi ambavyo itaendelea, kwa sababu ndo ametengeneza underground kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo msiweze kuweka mawazo mabaya sana kwamba ni movie mbaya nini, hapana, kwa sababu movie ndo inaanza na wana introduce, unajua Kevin Hart ndo project yake, kwa hiyo tayari ametengeneza crew yake, zitaendelea huko mbele. Usishangae mkapata mpaka ya 10 kama vile Fast and Furious. Naamini ya pili itakuwa kali sana. Hapa sasa hivi wataendelea kusoma na kuangalia, je, director huyu vipi tuendelee naye ama tumtoe tupe mtu mwingine, lakini pia nani ambaye anafaa tumpe kwa ajili ya story ya uchoraji nini. Movie inayoendelea na mimi itakuwa kali kinoma noma. Niambie ni kitu gani ambacho umekipenda katika Lift. Moja kati ya movie nzuri sana binafsi kwangu mimi nasema hivyo. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu.
Agree to disagree. This is it. I show them what true artistry looks like.